Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, mie nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo mtu mmoja amepoteza maisha huku wengine saba wakijeruhiwa vibaya kwenye ajali ya barabara baada ya gari walimokuwa wakisafiria kutoka Kutere kuelekea Namwela kufeli breki na kugonga ukuta wa darasa la shule ya msingi ya Kikai, eneo bunge la Sirisia. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Makoha Mamai na taarifa hiyo kwa uketo.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema huenda breki za gari hili zilifeli na kupelekea dereva kushindwa kulidhibiti kwenye mteremko wa kutoka Kutere kuelekea Namwela, ambapo gari hili liligonga ukuta wa darasa la shule ya msingi ya Kikai, huku kasisi wa kanisa mmoja aliyekuwa ametoka kuunganisha ndoa za upendo akiaga papo hapo, kisha wengine saba wakijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali mbalimbali.
Mimi ni Jared Ngutuku Nyongesa. Imehusisha watu waliokuwa katika ile gari, watu wanane, mmoja ambaye ndiye ameaga, wengine wamekimbizwa hospitali wakiwa katika hali ambayo sio hali nzuri sana. Tuna sisi kama wakaaji na ni wazazi wa watoto wanaosoma hii katika hii shule, tuko na wasiwasi ya security ya watoto wetu, kwa sababu ya ajali tunaona inazidi ikiendelea, imeanza na inazidi kuendelea. Sasa kama mimi mzazi na tena mkaaji wa eneo hili, ninaomba tupate msaada wa kujenga upande wa juu wa shule yetu, tukuwe na security ya kuprotect magari kama imekosa mwelekeo juu, ikuje ikikwama, isikuje ikikonga shule yetu, kwa sababu tukiangalia vile mambo iko mbeleni, inaweza leta maafa makubwa, inaweza jeruhi watoto, inaweza jeruhi walimu, hata inaweza ua, kwa sababu sasa hii walikuwa katika likizo, hakuna mwenye alikuwa shule. Lakini ukiangalia hii shule yetu ilikuwa inaendelea kufanyiwa renovation, inajengwa.
Kwa majina naitwa Miriam Simiyu. Hii barabara imepatikana majali saa hii ni mara ya tatu. Kama mimi nimekuwa na bishop wangu tukiwa kwa harusi tena tukiwa tunaombea kanisa tukiweka kwa haki. Masaa ya saa 10 ndio nimeachana na bishop wangu. Kufika nyumbani tu saa hii tu dakika 2 chaisha, wananipigia simu bishop wangu amepatikana na ajali.
Wakati huo huo, madereva wametakiwa kuwa waangalifu na kuhakikisha magari yao yamo kwenye hali nzuri kabla kuruhusiwa barabarani, ikizingatiwa zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha yao chini ya mwaka mmoja kwenye barabara hiyo ya kutoka Kutere kuelekea Namwela.
Huu mlima imekuwa hatari, iko na miteremko mingi. Magari yao ikuwe inaangaliwa brakes, iwe inatengenezwa, ifanyiwe service ya kutosha, kuhakikisha huu mlima, kwa sababu hii mlima hasa ajali inatokea hukule huku juu ni magari ya watu walio wageni. Ndiposa tunawaomba wakija mlima huu waangalie mambo ya braking system ya gari yao, ikuwe iko na brake sawa, na wakiteremka hii miteremko wasikuwe kwa free gear, waengage kia msito iteremke hii miteremko.
Kwa majina naitwa Bruno Soita. Madereva, iwe dereva wa pikipiki, wa baiskeli, awe mwangalifu zaidi. Sababu ni kuwa hii mteremko imekuwa na changamoto mingi sana. Watu wengi wamepoteza maisha yao kutokana kwa hii mteremko.
Wakazi hawa aidha wametoa wito kwa serikali kuweka vizuizi kando ya barabara hiyo ili kuzuia visa kama hivi kutokea, ambapo vinahatarisha maisha ya wanafunzi.
Kwa hii barabara yetu ya hapa Kikai kutokea mlimani Kutere kuja Mkuyu kuja mpaka Kikai kwa shule, ingekuwa imejengwa barriers, zile vyuma za kushikilia ili gari ikikonga ikwame pale.
Majina naitwa Joseph Katete. Kitu yenye inatendeka kwa hii shule hata imekuwa mbaya zaidi.
Hata mimi mkasa mwenyewe nimekuja.
Kwa maana last year term kuna gari ilitoka juu ilikuwa imebeba cabbage ikapika shule, wanafunzi walikuwa wameenda lunch. Mara ingine tena ikapika tena shule. Ona leo ni gari imetoka juu, sijui tunasikia ati Bishop sijui kutoka Kakamega gari imepika shule, pika ukuta ya kwanza na pika wa pili mpaka inatoka mpaka nje. Sasa tunashangaa kama watoto wangekuwa darasani tungekuwa sahii tunasema nini?
Kwa majina naitwa Mavuka Fred, na sio ya mara ya kwanza, this is the third time. Hii barabara vile ilijengwa, kumekuwa na changamoto mingi. Ajali imetendeka mara kadhaa.
Samuel Musevete Mbula, Senior Mukasa Central Namwela Sub-Location. Ombi langu nataka hii shule wajenge ukuta huko nyuma, kwa maana hii ni mara ya tatu watu kukufia kwa hii shule kwa accident kama hii.
Swali ile kitu naomba serikali ni ya kwamba hii barabara aidha watuwekee ukuta ama hii shule ibadilishe iweke upande mwingine. Otherwise hapa ndani bado tuko na shida. Sidhani hata kama wanafunzi watakubali kuingia hii shule, sababu sio mara ya kwanza. Ama wakiwa ndani watakuwa na hofu, watakuwa nasoma. Gari ikinguruma nje, nafikiri watakuwa wanaanza kutoroka.
Naam, ni jukumu la madereva kuwa waangalifu ili kuzuia visa vya maafa kuzidi kuripotiwa. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, Kaunti ya Bungoma.